Tatizo la mihadarati linaendelea kuwa sugu nchini, vijana wakiathirika pakubwa. Ukanda wa Pwani umetajwa kuwa eneo ambalo vijana wengi wametumbukia kwenye uraibu wa mihadarati, huku wengine wakiwa kwenye hatari ya kutumbukia kwenye uraibu huo. Katika kaunti ya Lamu kwa mfano, imebainika kuwa 70% ya waraibu wa dawa za kulevya huanza kutumia dawa hizo wakiwa katika shule za msingi. Kwenye makala maalum leo hii Jumatano, mwanahabari wetu wa kaunti ya Lamu Abdulaziz Nameka anasema ama anatuangazia zaidi tatizo la mihadarati katika kaunti hiyo.
Mara nyingi sisi tunashughulika na rehabilitation, tunashughulika na zile methadone programs, tunasahau kitengo cha kuzuia.
Kulingana na waziri wa afya kwenye kaunti ya Lamu, Mohamed Mbarak, utafiti uliofanywa na wizara ya afya ya kaunti hiyo, wanaotumia mihadarati huanza kwa kuvuta sigara, bangi na hata kutafuna miraa wakiwa katika shule za msingi na baadaye kuingia katika utumiaji wa heroini. Asilimia kubwa ya vijana wa kiume ndio wanaoathirika zaidi, akisema na hususan wale walio kati ya umri wa miaka 14 na 30.
Tulifanya utafiti tukapata kwamba katika wale wanaotumia madawa ya heroin, 70% walianza utumizi wa madawa ya kulevya wakiwa katika darasa la 6 na la 7, na ambao ni 70% kati yao hao ambao wanatumia heroin. Na wengi huwa hawakuanza na heroin, wanaanza na madawa kama sigara, marungi, alafu wanapanda kidogo wanaenda kwa bangi, baada ya hapo ndo wanafika kwa yale madawa mazito kama heroin na cocaine. Kwa hivyo tukaona kuna umuhimu kuanzisha zile prevention program. Wajua madawa ya kulevya si kama polio kwamba iko na chanjo, haina chanjo, lakini tukaona pana umuhimu kuelimisha hawa watoto kuhusiana na haya matatizo ya madawa ya kulevya wakiwa katika ule umri ambao wako katika hatari zaidi ya kuweza kupata changamoto kama hizi za madawa.
Hali hii ni mbaya mno kiasi cha serikali ya kaunti ya Lamu kubuni kitengo maalum cha kuwaelimisha wanajamii na kutoa ushauri nasaha kuhusu athari zinazotokana na matumizi ya mihadarati kwa watoto wa shule. Kitengo hicho kinajumuisha maafisa wa afya, viongozi wa kidini pamoja na wale wa kijamii, ikizingatiwa kuwa wote wana mchango mkubwa katika jamii.
Na hivi karibuni tuko na kitengo tumeanzisha ambacho kitakuwa kinatembelea mashule, ambao kitengo hiko kiko na maafisa wetu wa afya, viongozi wa dini, viongozi wa kijamii na washikadau wengine ambao watakuwa wanaenda kwa mashule kuweza kuwaelimisha wale watoto na kuwapea mawaidha kuhusiana na madawa ya kulevya ili tuweze kuzuia. Mara nyingi sisi tunashughulika na rehabilitation, tunashughulika na zile methadone programs, tunasahau kitengo cha kuzuia. Sasa tunaona mbinu mwafaka ama mbinu ambayo italeta matunda zaidi ni sisi kuingia katika mashule na madrasa ili kuweza kuwanasihi wale watoto na kuwaonyesha yale madhara ili wapate kujikinga kujiingiza katika madawa ya kulevya.
Licha ya kuwepo kwa kituo cha kurekebisha tabia katika kaunti, kuna umuhimu wa vijana kuelimishwa ili kukabili changamoto hiyo ya mihadarati katika kaunti ya Lamu. Walimu wamekuwa wakipitia changamoto kuwakabili wanafunzi wanaotumia mihadarati, swala ambalo limetatiza elimu katika kaunti ya Lamu. Idadi kubwa ya wanafunzi wamesitisha elimu kwa sababu ya mihadarati, pamoja na wanafunzi wengi kuandikisha matokeo duni.
Ukiangalia reports tofauti tofauti ambazo zinatoka zinasema kwamba changamoto kubwa inayokabili walimu sahihi ni kudeal ama kupambana na wale watoto ambao tayari wameathirika na haya madawa ya kulevya. Tabia zao zinakuwa ngumu sana, uelewa kwao masomo inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo kwao pia itakuwa ni msaada kiasi kikubwa iwapo sisi tutasaidiana kuweka hii mikakati ya kuzuia madawa ya kulevya.
Wazazi pia wamepaza sauti kutokana na kero la mihadarati katika kaunti ya Lamu. Wamesema visa vya utovu wa usalama, mimba za mapema na maovu mengine katika jamii yamesababishwa na mihadarati.
Ukiangalia vijana wetu wingi wamepotea katika hii mihadharati, si mikubwa, lakini hii bangi muguka imewaharibu sana watoto. Wengine wamesoma mpaka form 4, wengine hawakumaliza, na hawalisoma mpaka form 4 hawakufanya vizuri kwa sababu ya hii mihadharati. Mihadharati inasababisha shida nyingi. Tupate mafunzo, iwe itakuja ni hawa vijana tu.
Ama kama tungelijua zile source, yale maeneo ambazo hizi dawa zinapatikana, mimi naona ingeweza kusaidia maeneo yetu, pengine tukisaidiana na serikali.
Huo si mwelekeo. Drugs hudhalisha madhara, wizi, kupatikana magonjwa ya ukimwi na kadhalika. Kwa hivyo mzigo ule siku ya mwisho utarudi kuangukia wao. Kwa hivyo ni vyema wachangie pakuu katika kumaliza na kuondosha donda sugu hili la mihadarati ambalo limekithiri mno.
Abdulaziz Nameka, Radio 47, makala ya mihadarati.